Imekuwa na mzozo mkali baada ya makundi mawili kujitokeza ndani ya chama cha ODM, kila moja likitangaza viongozi wake waliochaguliwa. Kundi la kwanza linaloongozwa na David Owino kama mwenyekiti, Caroline Ingosi kama kiongozi wa wanawake na Vincent Mumia kama kiongozi wa vijana lilitangazwa na Anthony Luyundu, mwenyekiti wa uchaguzi, ambaye anasema chama kilifanya uchaguzi kwa njia ya makubaliano kama ODM eneo bunge la Lurambi. Kundi la pili limetangaza Habib Rashid kama mwenyekiti wao, Susan Omondi kama kiongozi wa wanawake na Kevin Anzunzu kama kiongozi wa vijana. Hadi sasa makundi hayo mawili yamewasilisha matokeo yao kwa makao makuu ya chama hicho. Awali kulikuwa na vurugu katika ukumbi wa Kakamega Social Hall wakati wa uchaguzi, ambapo makundi mawili yaligongana na moja likatoroka na mwenyekiti wa uchaguzi.
Badala ya kukuja pahali penye tuko, kwa sababu waliogopa watashindwa, wakakuja ati kwamba wamefanyia uchaguzi wao kule kwenye mapera. Na cha ajabu, ule returning officer ambaye aliteuliwa Lurambi kusimamia kura za Lurambi alisaini kwa kata zetu na akasaini kwa zao. So hata tunasema ofisi ambayo ilimteua ambayo ni ODM imchukulie hatua.
Tunapomaliza uchaguzi pap, returning officer alikuwa anataka sasa atangaze viongozi wenye wamechaguliwa, na wale opponents wetu walikuja wakaanza kumsukuma nje. Hiyo ndio vurugu yenye ulikuwa umeona. So sisi wenye tulikuwa tumeshinda uchaguzi tumebaki hapa ndani.
Tumetafuta chairman wa election board Kakamega County, Bwana Simbauni Ndombi ameongea na Orange House, wakasema ya kwamba matokeo ama uchaguzi ambao umefanyika hapa Social Hall tupeane ma results tumepeana, na kwa hizo results hawa ndio watu ambao wameteuliwa.
For Disability League, the chairperson is Eshimuli Lilian. For Women League, the chairperson elected is Ngosi Caroline. For Mainstream, the chairperson elected is Owino David Omol.
Wanachama wa UDA.